Ndugu zangu, mimi naitwa ndugu Bihimba Nasoro Mpaya, Bihimba Investment Company, nashughulika na mambo ya biashara. Nina kampuni inayotoa mikopo yenye riba ndogo. Bihimba Investment Company nimeleta sadaka yangu iliyonunuliwa kupitia pesa yangu, kupitia biashara zangu. Nimekuja kuwapa kina mama, wajane, yatima, viwete na watu wanaoishi mazingira magumu. Mimi ni kawaida yangu kukutoa hizi hapa sadaka. Ni uongo kweli? Mwaka jana nilitoa sadaka hii nyumbani kwangu. Ni uongo kweli? Leo tena nimekuja kukutoa hii hapa ni sadaka hapa msikitini. Ndugu zangu mlioko hapa wote, kila mtu atapata sadaka. Kila mtu atapata nini? Sadaka hii mtapata tena, mtapata nyingi.
Mimi kama Imam Sheikh Agetu Masjid Nur kwa Msumi nasema sadaka ndo kila kitu. Sadaka inazima joto la makaburini, sadaka inafungua kila milango ya riziki katika dunia hii. Na mshukuru sana, Allah mbariki sana, amzidishie sana ndugu yetu Bihimba Nasoro Mpaya. Huwa akitoa hataki sana kujikweza na kujionyesha. Anajaribu kufanya kile ambacho kwamba Allah kamruzuku, kile ambacho kwamba Allah kamjalia, bimaana kwamba ni somo kwa watu wengine ambao kwamba Allah ata aliowaruzuku pia. Kwa watu mabakhili kutoa hawataki. Basi wajifunze kwake ndugu yetu Nasoro Bihimba Mpaya, tutoe na tuangalie wajane na mayatima.
Sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwanza, la kwanza hilo. La pili tunamshukuru Bwana Bihimba kwa kutujali kwenye mtaa wetu kwa sadaka yake aliyoleta. Tunamwombea Mungu ampe umri mrefu wenye baraka tele na amzidishie kwenye hilo alilotoa. Wengine waliojaliwa tena hilo ndo kubwa, naomba waige mfano wa Bwana Bihimba kwa sababu huyu kila mwaka anajitolea na anakuwa karibu na wananchi wake kwenye mitaa yake.
Huyo aliotoa sio kama watu wengine wa hali ya chini, ila Mwenyezi Mungu alimjalia afanye jukumu kama hilo. Hapa kama sisi tunashukuru alhamdulillah.
Sio kwamba na kipato kivile, ila moyo wake tu. Kutoa kitu sio utajiri, kutoa kitu ni hiari na moyo wako. Naomba Mungu ajalie na sisi tuliokuja hapa wote, Mungu atujalie mwenye uhai mwakani tuwe tena afanye kama hivi kupita hata hivi. Na yeye Mungu amjalie mpaka kwa watoto wake, familia yake, naona maendeleo yake, maisha yake.
Kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu azidi kumpa moyo wa kukumbuka wanawake walemavu, wa kukumbuka wajane, wa kukumbuka watoto yatima. Na inshallah Mwenyezi Mungu amzidishie alipotoa iongezeke maradufu. Kwa hiyo mimi sina mengi, namshukuru Mwenyezi Mungu. Mwanangu ampe uzima Bihimba, aendelee kutukumbuka watu wenye ulemavu na wajane, na anapotoa yani Mwenyezi Mungu amuongezee zaidi ya hapo. Inshallah. Allahumma salli wa sallim ala Muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin.